Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعد، tumefika katika darasa hizi za Nuzhatun Nadhar ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika ibara wa khilafuhu qad yaridu bila hasrin aidan. Naam, yani tulimaliza alhamdulillah kwa tawfiki ya Allah kuhusiana na mutawatir. Sasa asema shekhe rahimahullah, wa khilafuhu, yani na khilafu ya hiyo mutawatir. Tamam, manake ibara ya mwisho asemaje? Waqad wudhiha bihadha at-taqrir ta'rifu almutawatir, imekuwa wadhih, imewadhihishwa, imewekwa wadhih kwa takriri hii iliyotangulia taarifu ya nini mutawatir. Baada hapo asema wa khilafuhu. Sasa khilafu ai wa khilafu almutawatir. Naam, na khilafu ya mutawatir sasa tukumbuke yale masharti manne inshallah. Asema wa khilafuhu qad yaridu bila hasrin aidan, na khilafu ya mutawatir, yani hadithi ambazo si mutawatir, akhbari ambazo si mutawatir, asema qad yaridu, zaweza kuja, zaweza kupokelewa, zaweza kutufikia sisi bila hasrin aidan, bila hasri, yani tuweza kupokea na watu, zaweza kupokewa na watu wengi. Tamam. Mbona basi sio mutawatir? Asema lakini maa faqdi baadhi ashurut, hata kama mimi ninapokea na watu wengi, inaweza kuna masharti katika yale masharti mengine yaliyobakia matatu yamepungua. Tunasema lakin maa faqdi baadhi shurut, lakini pamoja na kupungua baadhi ya masharti, kukosekana baadhi ya masharti. Asema au maa hasrin, au ije kuwe na hasri bima fawqa al-ithnaini, yani kuwa na hasri, kuwa na mipaka, kuwa na mwisho. Ile ya kwanza ya tawatur ni kuwa haina hasri, wengi sana, hatuweki idadi muayyan. Lakini hii hapa nasema au ma hasrin, au ile ambayo sasa si mutawatir, ije idadi ni nyingi, ni zaidi ya mbili, zaidi ya watu wawili, tupokee kutoka zaidi ya watu wawili, lakini kuna nini? Kuna mpaka, kuna hasri, watu watatu tu au wanne tu. Nasema ai bi thalathatin, ai kwa watatu, fasaidan au zaidi, ma lam yajma shuruta almutawatir, iwe tatu au zaidi, lakini zile masharti au yale masharti ya mutawatir yawe hayajafikiwa, hayajapatikana. Asema au bihima, yani kwa hizo mbili peke yake. Tamam, au kwa watu, kutoka kwa watu wawili peke yake. Asema ai bithnaini faqat, yani iwe imepokewa kwa kutoka kwa watu wawili peke yake, au biwahidin faqat, au iwe imepokewa kutoka kwa mtu mmoja peke yake. Asema wal muradu bigaulina, na maana muradi ya maneno yetu, maana ya maneno yetu an yarida bithnaini, ipokewe na watu wawili. Asema an la yarida biagalli minhuma, ni kuwa isipokewe kutoka chini ya watu wawili. Yani akisema ipokewe kwa watu wawili, anachomaanisha ni kuwa kila tabaka kuwe na watu wawili au zaidi, kila tabaka kuwe na watu wawili au zaidi. Kwa mfano, tabaka ya kwanza sisi tumepokea kwa mtu, lazima wawe wawili. Juu baada kabla yao tabaka ya pili wawe wawili au zaidi. Tabaka yani ikiwa ni zaidi ya wawili haina neno, lakini isipungue chini ya nini? Wawili. Asema shekhe, fa in warada bi akthara fi ba'd al mawadhi', basi ikipokewa ikichukuliwa bi akthara, kwa wengi, kwa zaidi ya wawili, fi ba'd al mawadhi', katika baadhi ya nini mawadhi, baadhi ya tabakati mina sanadi, katika ile sanad alwahid la yadur, katika ile sanad moja. Kwa mfano mtu Zaid amepokea kutoka kwa Amr na Bakr, sawa, na Bakr amepokea kutoka kwa Ali na Umar na Hamza.
Tutapata hapa imezidi watu wawili. Asema shekhe la yadhuru fa in warada bi akthara fi ba'd al-mawadhi' min as-sanad al-wahid fala yadur, yani la yadur, haidhuru, haina neno. Kisha asema idhil agallu fi hadha al-ilm, kwa ajili gani? Kwa sababu uchache katika ilmu hii yagdhi ala al-akthar, ndo ya hukumu juu ya wengi, ndo ya hukumu juu ya wengi. Yani maana yake ni kuwa naui ya hadithi, kigawanyo cha hadithi, ile aina ya hadithi tunachukua tukiangalia ile idadi chache kabisa katika sanad. Kwa mfano tabaka moja ina watu 100, tabaka nyingine ina watu 80, tabaka nyingine ina watu 60, tabaka nyingine ina watu wawili tu. Tuangalia ile idadi ya chini kabisa, hatuangalii ile ati kuna tabaka ina 100, la, ile haitujali na tuangalie ile tabaka ya chini zaidi. Kwa hiyo tutasema huyu hii hadithi hii aina yake ni aina ya hadithi ambayo sanadi yake ni ya watu wawili peke yake. Naam. Asema Shekhe, fal awwalu wa huwa almutawatir, ya kwanza na hiyo ni mutawatir. Asema wa huwa almufidu lililmi alyaqini, ni ile ambayo yafaidisha elimu ya yaqini, yatupa ilmu ya yaqini. Wewe ukiambiwa, ukipokea kitu kwa tawatur huwa una nini? Una yaqini. Naam. Asema huwa almufidu lililm alyaqin, ni ile ambayo yafaidisha, yatupa ilmu ya yaqin. Asema fa akhraja an-nadhari ala ma yati tagriruhu bishurutihi ay allati taqaddamat. Naam, fa akhraja an-nadhari, asema hii kuwa hii yafaidisha alilm alyaqini, fa akhraja an-nadhari, hii inaondoa ile ilm an-nadhari. Manake ilm an-nadhari ni mpaka ufuatilie al-ilm an-nadhari kama inavyoelezwa kwenye vitabu vya usuli au kwenye mantiki. Ni ilmu ambayo yataka nini? Yataka kutafuta, yataka dalili, yataka istidlali. Pia huitwa al-ilm al-muktasab, pia huitwa al-ilm al-muktasab takriban. Asema fa akhraja an-nadhari ala ma yati takriru, lakini pia kuna yani juu ya maelezo ambayo yatakuja, manake kutakuja kidogo maelezo ambayo yaweza kukhalifu hii. Yani manake kuna wengine wasema almutawatir yufidu alilm alyaqini, wengine wasema la, ni ilm an-nadhari. Kuna khilafu yani baina wanazuoni na nizaa, atakuja kueleza. Asema bishuruti, yani ikiwa hii mutawatir itakuja kwa haya masharti basi itafaidisha nini? Ilm alyaqini. Asema ay allati taqaddamat, yani yale masharti ambayo tumeyataja. Asema Sheikh, waliyaqinu, na yaqini nini? Asema huwa al-i'tigadu al-jazim al-mutabiq. Asema yaqini ni kitu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema yaqini ni kitu, ni itikadi, afwan, ni kuitakidi, ni kuwa na itikadi ya kukata, aljazim, itikadi ya kukata, tena iwe almutabiq, yani iwe ni itikadi ya sahihi. Kwanza, jambo la kwanza, yaqini maana yake nini? Ni kuwa na itikadi na iwe ni ya kukata na iwe ni itikadi ya sahihi. Kwa hiyo mwenye kuwa na itikadi ambayo si sahihi hatuiti hiyo ni yaqini ambayo tunakusudia hapa. Asema Sheikh, wa hadha huwa almu'tamad, na hii ndo kauli inayotegemewa. Almu'tamad ni kauli inayotegemewa mara, yani inaweza kutumiwa kuwa ndo kauli yani ya sahihi, ndo kauli ya sahihi zaidi. Asema Sheikh, anna alkhabar alwahid, kuwa alwahid almutawatir, kuwa khabari moja ambayo ni mutawatir. Tukipata hadithi au khabar ambayo ni mutawatir, asema yufidu alilm ad-daruri, inafaidisha alilm ad-daruri, inafaidisha elimu bila yani al-ilm ad-daruri ni muqabil ya al-ilm an-nadhari. Al-ilm an-nadhari ni ile elimu ambayo kama tulivyosema yataka istidlali, yataka mtu kidogo afikirie na nini, lakini al-ilm ad-daruri la, haitaki mtu afikirie moja kwa moja, mtu anaona hawezi tena kuikataa ile, ni yaqini. Kwa mfano akiamba moja ni nusu ya mbili, ile ni ilmu daruri. Na mfano katika hii mutawatir ni kuwa kwa mfano tulikuwa hatujui, je, fulani leo ameswali katika msikiti fulani? Hatujui. Akaja mtu wa kwanza akatuambia ndi fulani aliswali katika ule msikiti, mtu wa pili akatuambia, watatu. Sasa ikawa mpaka mwisho tuna kama watumia wametuambia kweli fulani ameswali katika ule msikiti. Na hawa watu wewe wajua hawezi kuwa wamekutana wakakubaliana kukudanganya. Basi pale unakuwa na ilmu dharuri, yani huwezi, huna haja ya kufikiria hii labda ni urongo na nini mpaka utafute dalili. La, Madamu hawa wamekwambia na wewe wajua hawa hawawezi kuwa waliketi wakakubaliana kunidanganya, basi moja kwa moja unakuwa na nini na hiyo ilmu ndio inaitwa al-ilm ad-daruri. Asema wa huwa alladhi, hiyo ilmu ad-daruri. Sasa yuasema ilmu ad-daruri ni gani? Asema wa huwa alladhi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa huwa alladhi la yattaru al-insanu ilayhi bihaithu la yumkinuhu daf'uhu. Asema ni ilmu ambayo mtu yani la yattaru an-nas ilayhi, hana udharura wa kuitafuta, bihaithu, kwa namna ambayo la yumkinu daf'uhu. Baadhi ya nusakh asema wa huwa alladhi yattaru an-nasu ilayhi, ni ile ilmu ambayo mtu huwa anakuwa na dharura aipate. Tamam, al-ilm ad-daruri. Na hii takriban ndo usawa zaidi, maana ile nyingine mpaka tufanye takdiri au tawili. Wa huwa alladhi yattaru an-nasu yattaru al-insanu afwan, wa huwa alladhi yattaru al-insanu ilayhi, ni ilmu hii, ilmu ad-daruri ni ile ambayo mtu anakuwa na dharura aipate. Kwa maana gani? Anasema bihaithu, kwa namna la yumkinuhu daf'uhu, yani hawezi kuikataa ilmu hii. Ndio tukasema ukija ukiambiwa kitu kimoja na watu wengi na wote wakubaliane, basi ilmu ile huwezi kuipinga moja kwa moja, wakubali maneno haya ni ya kweli. Naam, asema shekhe wagila, na kuna kauli la yufidu alilm, na husemwa la yufidu alilm illa nadhariyan, hii haifaidishi elimu isipokuwa alilm an-nadhari, alilm an-nadhari. Tamam. Na ilmu an-nadhari kama tulivyosema ni ambayo wafaa kutafuta dalili na nini na nini mpaka mwisho. Asema shekhe walaysa bishay'in. Yeye Shekhe Ibn Hajar asema walaysa bishay, yani na hii kihakika si kauli, kauli hii haina maana, si kitu kauli hii. Kwa ajili gani? Anasema lianna alilma bitawaturi hasilun liman laysa lahu ahliyat an-nadhar kal'ami. Tamam, hapa alilm an-nadhari kama tulivyosema yataka fikr, yataka kufikiria, yataka istidlali na nini na nini na nini. Maana yake ni kuwa yataka mtu mwenye uwezo wa kufikiria, yataka msomi. Ushaona, hiyo ndo maana ya al-ilm an-nadhari. Si msomi yani lazima awe tu yani mujtahid au kitu kama hicho, la, lakini almuhim ana uwezo wa kufikiria na kuweka akili yake sawa sawa mpaka afikirie kama hiyo. Sasa hapa Ibn Hajar Al-Hafidh asema kuwa kauli yenye nguvu ni kuwa yafaidisha al-ilm ad-daruri. Kwa ajili ya ilmu ad-daruri si lazima mtu awe ni msomi, mtu yote huweza kupata, mtu yote huweza kufahamu na kujua na kukubali. Lakini al-ilm an-nadhari lazima mtu kidogo ana sifa fulani ndo aweze kupata ilmu hiyo. Sasa asema hii kauli ya wanaosema kuwa almutawatir haifidishi, haitupi alilm ad-daruri bali yatupa alilm an-nadhari. Asema hii kauli haina mpango, haina kitu. Kwa ajili gani? Lianna alilma bitawaturi, kwa ajili elimu kwa tawatur, asema hasilun, inapatikana, anaipata au inapatikana liman laysa lahu ahliyatu an-nadhari kal'ami, na hupata hata yule ambaye hana uwezo wa kufikiria, hana uwezo wa nadhar, wa kuangalia na kuchambua chambua mambo, hana uwezo. Asema kalami, kama mtu katika maawam. Hii ilmu ya mutawatir yampa yeye pia elimu, yani yampa yaqini. Kisha asema idhin nadharu, kwa ajili an-nadhar hii kuchambua chambua, asema tartibu umurin maaluma, ni kupanga mambo yanayojulikana au madhnuna au yanayodhaniwa, yutawassalu biha, hufikiwa, tunafika kutumia haya maalumati ambayo tumeyapanga. Asema ila ulumin au dhunun, tutafika kwenye elimu au dhana. Kupanga mambo masail ambayo wayajua ili ufike kwenye masail mengine, ufike kwenye ilmu nyingine. Hii ndo nadhar. Ndio ile mtu akiketi akifikiria bwana, nini kwa mfano hukumu ya riba, tutasema sijui hukumu ya riba, hebu twende tukaangalie vitu ambavyo twajua. Twajua Qur'ani, na kunao qawaid za usuli tunazo. Tutasema Mwenyezi Mungu asema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Moja kwa moja tutasema hii ni sighatu tahrimi, ni kuwa haifai. Sasa twajua ile aya, tulipojua ile aya tukafika kujua kuwa riba ni haramu, tukafika kujua kuwa riba nini ni haramu. Hii ndo nadhar. Asema idhin nadhar, kwa ajili an-nadhar nini maana ya nadhar? Asema tartibu umurin maaluma, ni kupanga mambo ambayo yanajulikana au madhnuna Au yanayodhaniwa, yutawassalu biha, hufikiwa kwayo, yani kwa hayo maalumat au madhnunat, ila ulumin, hufikiwa katika elimu au dhunun au katika nini, dhanna. Asema walaysa fil ammi ahliyatu dhalik, na ami mtu katika maawam hana uwezo huu. Ushaona? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ami hana uwezo huu, yani hawezi keti. Ukimuuliza kwa mfano bwana, nini hukumu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa mfano ya al-ibra min al-majhuli, mambo ya muamalati kule kwenye fiqhi, ukimwambia nini hukumu ya al-ibra min al-majhuli, atakwambia hajui, kwa ajili hana uwezo. Lakini yule msomi ataketi achambue chambue zile dalili, achambue qawaid mpaka akupe jawabu. Lakini kihakika wamekuja katika mahashia wanasema hii ibara kidogo ina maneno, maanake ukisema laysa fil ami ahliyatu dhalik, yani kuwa ami hana uwezo huo, watuambia la, bali kihakika ami anao uwezo, lakini labda hajafika katika kufahamu, hajafika. Manake uwezo kihakika anao, manake yeye ni mwanadamu na anayo akili, kwa hiyo anao uwezo. Lakini al-aula ni tuseme kuwa huyu ami afwan al-aula ni tuseme kuwa hii elimu ya mutawatir inapatikana bila kupanga panga maalumati. Yani ilmu ya mutawatir, ilmu ambayo tuipata kwa tawatur, haihitaji kuketi kufikiria kupanga panga, la, unaipata tilgaiyan. Ikishafika idadi fulani, kwa mfano kama tulivyosema ule mfano tuliotoa, watu 20 wako watoka sehemu tofauti tofauti, wajua hawezi kuwa wameketi pamoja wakakubaliana kudanganya, waje wakwambie bwana fulani kweli alikuwa katika ule msikiti leo, moja kwa moja wewe waamini, huhitaji kufikiria fikiria. Naam, bora tungefanya taalili na hii. Kisha asema shekhe, falau kana nadhariyan lama hasala lahum, ingekuwa ilmu hii ya mutawatir ingekuwa ni ilmu nadhari, basi asema lama hasala lahum, isingewapata, wasingeipata hawa nani maawam, wasingeweza kupata ilmu hii, lakini wao wapata ilmu hii, kumaanisha kuwa ilmu hii si nini, si nadhariyan, bali ni elimu daruri, ni alilm ad-daruri. Manake alilm an-nadhari yataka kupanga panga maalumati, yataka kufikiria, yataka kuangalia dalili, lakini alilm ad-daruri haitaki hayo yote. Na elimu hii ya mutawatir yapatikana bila kupanga panga maalumati. Basi ilmu ya mutawatir au ilmu ambayo yatokana na mutawatir ni ilm daruri, wala sio nini alilm an-nadhari. Naam. Asema Sheikh, walaha bihadha at-taqrir, walaha bihadha at-taqriri alfarqu baina al-ilm ad-daruri wal-ilm an-nadhari. Na inadhihirika, laha ni kudhihirika, yani na imedhihirika kwa takriri hii, kwa maelezo haya tulioeleza, tofauti baina ya al-ilm ad-daruri na yani elimu ya dharura na elimu ya kufikiria ambayo inahitaji kufikiria. Asema idh ad-daruri yufidu al-ilmu bila istidlal. Kwa ajili gani asema imedhihirika farq kuwa hii ilmu ya dharura inafidisha elimu, yani twafaidika, twastafidi nini ilmu bila istidlal, bila kutafuta dalili, bila kutafuta dalili. Asema Sheikh, wanadhariyu, na ilmu hii an-nadhari yufiduhu lakin, yani pia al-ilm an-nadhari yafaidisha ilmu, tuweza kupata ilmu lakin ma'a al-istidlali ala al-ifada, pamoja kuwe na nini istidlali, mpaka kuwe na istidlali katika kufaidisha ile ilmu. Yani huwezi al-ilm an-nadhari huwezi kufika katika ilmu mpaka ufanye istidlali, mpaka uchakure chakure, uangalie angalie, ufikirie. Kisha asema shekhe, wa anna ad-daruriyya yahsulu likulli sami'in, na ilmu ya dharura, al-ilm ad-daruri yafika kwa kila anayesikia, kila anayesikia yafahamu na yachukua. Lakini wanadhariyu la yahsulu, wanadhariya la yahsulu illa liman fihi ahliyatu an-nadhar. Lakini hii al-ilm an-nadhari, tamam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ilmu hii ya an-nadhar, ya nadhari, asema haimfikii kila mtu isipokuwa yule mwenye uwezo wa kupanga na kufikiria, kupanga maalumati na kufikiria. Naam. Na pia si hivyo peke yake, asema illa liman fihi ahliyatu an-nadhar, na maulama watuambia si hiyo peke yake, kuna na sharti ya pili, asema wastamala an-nadhar, si kuwa tu ana uwezo wa kufikiria, bali ana uwezo wa kufikiria na pia akatumia uwezo huo.
Yani akaketi akapanga zile maalumati, ndiyo atapata hii alilm an-nadhari. Ama akiketi tu bila kupanga yale maalumati, bila kupanga zile dalili, kuangalia zile dalili, basi pia hatopata alilm an-nadhari, hata ikiwa ana nini, anao uwezo. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha sema wa inma abhamtu shuruta at-tawaturi fil asli mpaka mwisho. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tutaeleza maelezo hayo au tutazungumza kuhusu ibara hii katika madarasa yajayo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'la wa a'lam.